Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno neema limefasiriwa na wanazuoni kwamba ni kila kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa mja wake katika kheri, riziki, mali, afya, amani, watoto, uongofu, imani, Qur'ani, utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo wakaviorodhesha kwamba ni sehemu katika neema. Lakini pia wakasema kuna neema za kidunia na kuna neema za akhera. Wakasema neema za akhera ni kama maghfira, kusamehewa mtu makosa yake, thawabu, pepo na kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ambazo Mwenyezi Mungu amesema hiyo ridwanullah ndiyo kubwa zaidi kuliko pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani kwamba neema alizotuneemesha nazo sisi, tukisema tunataka kuhesabu moja moja, hatuwezi kudhibiti hesabu yake. Lakini akazigawa katika namna mbili. Kuna neema za wazi na kuna neema za ndani. Aliposema katika surati Luqman aya ya 20, baada ya bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu anasema alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard, kwamba je, hamuoni kuwa Mwenyezi Mungu amevifanya dhalili kwenu nyinyi vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Wa asbagha alaikum ni'amahu, na akaeneza kwenu nyinyi neema zake, dhahiratan wa batinatan, neema za wazi na neema za ndani. Wanazuoni wakatufasiria kwamba neema za wazi ni zile ambazo jicho la mwanadamu linazishuhudia na kuziona, kama afya, mali, uzuri, amani. Lakini pia neema za wazi ni viungo vyako kamili, kwamba wewe umepewa una viungo kamili, kwamba hiyo ni neema na ni neema ya wazi. Lakini vile vile wakasema miongoni mwa neema za wazi ni kupewa taufiki katika taa, kwamba wewe umefanikiwa, umepewa taufiki, unaweza kutekeleza ibada ya sala tano. Na inawezekana mazingira yako yanaweza kukupa uhalali kwa namna yalivyo magumu, lakini unaweza kutekeleza. Inawezekana mwenzako mazingira aliyokuwa nayo katika sura ya kwako wewe ni mazingira mazuri sana ya kutekeleza, lakini hatekelezi. Hiyo ni neema miongoni mwa neema za dhahir Mwenyezi Mungu alizotupa. Lakini wakasema neema za ndani ni zile neema ambazo nafsi ya mwanadamu inahisi kwamba mimi ninayo neema. Wakasema kubwa kabisa ni kumjua Mwenyezi Mungu, ikifuatiwa na stara ya Mwenyezi Mungu kwako. Hiyo ni neema. Unayo mambo umeyafanya katika maisha yako au unayafanya, usingependa Mwenyezi Mungu ayaweke wazi watu wajue kwamba wewe ndio unafanya hayo. Kwa hiyo nayo ni neema ya Mwenyezi Mungu kuwastiri waja wake madhambi yao na aibu zao katika dunia, na ikawa hawafedheheshi mbele za watu. Zote hizi katika neema Mwenyezi Mungu anatuambia wama bikum min ni'matin, nyinyi neema yoyote ambayo mko nayo, famin Allah, mtambue kwamba inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo lazima mjikite kwenye kushukuru kwenye neema mlizopewa. Sifa ya Muislamu ni kutambua neema alizopewa na kisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kushukuru. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyaya bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ee ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anao utaratibu aliyotuwekea katika Qur'ani tujifunze, tuuelewe. Na ndiyo maana Qur'ani nayo ni neema katika neema tulizopewa. Utaratibu aliouweka kwenye Qur'ani tujifunze, tuuelewe, unaitwa sunnatullahi fi salbi ba'da al-ata, kwamba Mwenyezi Mungu anao utaratibu wa kuchukua alichotoa baada ya kuwa alikwisha toa akawapa watu. Utaratibu huu anausema mwenyewe katika Qur'ani, katika Suratul Anfal aya ya 53. Mwenyezi Mungu anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Anatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu yeye utaratibu wake si mwenye kubadilisha neema yoyote aliyowapa watu mpaka wale watu wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Ni sunna ya Mwenyezi Mungu kwenye kuchukua baada ya kutoa. Kwa kuwa ametuambia kwamba wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina, ameeneza kwetu sisi neema zake za dhahiri na za ndani. Anataka tushukuru kwa neema hizo. Na wanazuoni wakatuambia jambo kwamba aktharu nasi shukran, wale watu wenye kushukuru sana ambao si tunawaona wanashukuru, upeo wa kushukuru kwao huwa wanashukuru kwenye neema za wazi. Yaani mtu anashukuru kwenye neema za wazi, inabakia sehemu ya kushukuru kwenye neema za ndani. Tujikite kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiko alikoweka kanuni nyingine ya kwamba tukishukuru ataongeza. Lakini tujikite kwenye kushukuru tukitambua juu ya kila neema tuliyopewa tutakuja kuulizwa tuliitumiaje. Mwenyezi Mungu anasema thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku ile ya Kiyama juu ya neema mlizopewa mlizitumiaje. Ulipewa neema ya macho mawili unaona, ulitumiaje? Hivyo unavyotumia sasa, hivyo unavyotumia kwa kuangalia hivyo visivyofaa, unadhani ndio namna nzuri ya kushukuru kwa neema hiyo? Ulipewa neema ya afya, ulipewa neema, ulipewa neema, ulipewa neema, Unazitumiaje ndio na ulizitumiaje, ndio swali utakaloulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo kila mmoja wetu badala ya kujikita kwenye kulalamika, ajikague, aangalie neema alizopewa, kisha ajiweke katika pahala pale kwenye kisimamo mbele ya Mola wake atakapokuwa anajieleza neema alizopewa amezitumiaje. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك عمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.